Wamiliki wa nyumba zilizoko kwenye kipande cha ardhi ambapo barabara ya Lang'ata kuelekea Rongai inafaa kupitia wameapa kutobanduka katika sehemu hiyo hadi wote walipwe fidia. Na huku kesi hiyo ikiwa bado mahakamani, watumizi wa barabara hiyo wanalalamikia mwendo wa kobe katika kuikamilisha shughuli hiyo. Lofty Matambo anaarifu.
Fauka ya wamiliki wa majumba ya kipande hiki cha ardhi kilichoko kwenye sehemu ambayo barabara ya Lang'ata Karen Rongai inafaa kupitia kukanusha kupokea fidia ya ardhi hii, Tume ya Kitaifa ya Kusimamia Ardhi NLC inashikilia msimamo kwamba imewalipa wamiliki hao shilingi milioni 246.
Thrown you 10 shillings, I still owe you the 100 shillings, without saying when the next will be paid. I think it's unfair.
Japo msongamano wa magari unaonekana kupungua kwa kiasi fulani, shughuli ya kuikamilisha barabara hii inaonekana kugonga mwamba kwa sasa kutokana na majengo haya kusimama tisti katikati ya barabara tarajiwa. Wamiliki wanasema kufikia Julai mwaka huu walipokea asilimia 25 pekee ya malipo ambayo yalifaa kutoa nafasi kwa kampuni ya Uchina ya ujenzi ya Wuyi kubomoa kizuizi chochote mbele yao, jambo ambalo hawangelikubali kamwe.
We're not doing anything until we give you the full balance. But we just, they said, have no money. Maybe we'll get it in September. They're just waiting to get the money from KURA.
Kampuni ya Wuyi ilipewa kandarasi ya shilingi bilioni 2.6 na bodi ya kusimamia barabara za mijini KURA ili kuijenga barabara ya njia mbili kutoka afisi za KWS hadi Bomas of Kenya.
We sat together and agreed on the quantum. All we waited for was their timing and the remittance. And for us, we have denied them access to the properties or to the road, because even if they did that, we don't know when we would be paid.
Shughuli ambayo imeshuhudia kesi baada ya kesi nyingine kotini kutokana na malalamishi ya wamiliki wa mijengo hii.
I am in it with other investors, and it's not fair for me to be asked to leave my colleagues on their own. We went together. They are as much losers as I am. Let's be paid together.
Hawa ambao walienda kotini kama wanaweza kumaliza hiyo kesi ama waruhusu contractors wamalize barabara, alafu serikali itawalipa.
Umekuwa ni mchezo wa paka mkamate panya, huku Tume ya Kitaifa ya Ardhi ikidai kusaza shilingi milioni 21 pekee kukamilisha fidia inayotarajiwa. Hata hivyo, ni dhahiri kwamba laiti shughuli hii ingelikamilika kwa muda ulioratibiwa, ingetoa nafasi kwa shughuli nyingine za miundo misingi kushughulikiwa. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.